Hii ni Washington Bureau kutoka Washington DC. Jina langu ni BMJ Muriithi. Wiki hii katika Washington Bureau, jopo la mahakama mjini New York limemkuta na hatia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ya kumfanyia mwandishi wa habari E. Jean Carroll unyanyasaji wa kingono mnamo mwaka wa 1996 na kumkashifu mlalamishi huyo, hivyo kumwamuru Trump amlipe fidia ya dola milioni 5 katika hukumu ambayo inaelezwa na wachambuzi kama inayoweza kuwa na athari kwa azma yake ya kugombea urais kwa muhula wa pili. Kenneth Bwire anaarifu zaidi.
Baraza hilo lenye wajumbe 9, wanaume 6 na wanawake 3 lilifikia uamuzi wake baada ya saa 3 za mashauriano. Hii ni mara ya kwanza kwa Trump kuwajibishwa kisheria kwa madai yaliyoenezwa kwa miaka mingi kutoka kwa wanawake waliomtuhumu kutaka kutenda nao ngono bila ridhaa yao. Baraza hilo la mahakama lilitupilia mbali madai ya E. Jean Carroll ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 79 kwamba Trump alimbaka katika chumba cha kubadilisha nguo katika duka la Bergdorf Goodman mjini New York wakati fulani mwaka 1996.
You say in this.
Lakini liliridhia kuwa alimnyanyasa kingono na kuomba alipwe fidia ya dola milioni 2 kwa madai hayo. Liliomba Carroll alipwe fidia nyingine ya dola milioni 3 kutokana na madai yaliyotolewa mara kwa mara hadharani na Trump kuwa madai ya Carroll yalikuwa ulaghai na utapeli mtupu.
A Trump clip appointed who went out of his way to make sure that the result of this trial was as negative as it could possibly be.
Wanajopo walikataa madai ya Carroll kwamba alibakwa, lakini wakamkuta Trump anawajibika kwa unyanyasaji wa kijinsia. Trump aliamua kutohudhuria kesi hiyo na wala hakuwepo wakati hukumu iliposomwa. Carroll aliitikia kwa kichwa huku hukumu hiyo ikisomwa. Baadaye mawakili wake walimkumbatia, naye akawakumbatia wafuasi wake kwenye mahakama akitabasamu na kudondokwa na machozi ya furaha. Trump mara moja alitoa taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii akidai tena kwamba hamjui Carroll na akiitaja hukumu hiyo kama fedheha na mwendelezo wa fitna.
Strange verdict.
Uamuzi wa kustaajabisha.
This was a rape claim. This is a rape case all along, and the jury rejected that, but made other findings.
Hii ilikuwa ni dai la ubakaji. Ilikuwa ni kesi ya ubakaji wakati wowote.
So they'll obviously be appealing those other findings, but they rejected her rape claim, and she always claimed this was a rape case.
Baraza la mahakama lilikataa hilo, lakini lilieleza kuhusu ugunduzi wao. Kwa hivyo ni dhahiri kabisa tutakata rufaa kuhusu ugunduzi wao mwingine.
So it's a little perplexing, but we move forward.
Lakini walikataa madai yake ya kubakwa, na wakati wote alidai hii ilikuwa ni kesi ya ubakaji.
Appealing those other findings, but they rejected her rape claim, and she always claimed this was a rape case.
Kwa hivyo inatatanisha kidogo, lakini unajua, tutasonga mbele.
So it's a little perplexing, but we move forward.
Je, uamuzi huo huenda umepokelewaje na wanawake ambao wanadai walinyanyaswa kingono lakini ikawa vigumu kushawishi mamlaka kwamba hilo lilitokea? Profesa Fulbert Namwamba ni mchambuzi wa maswala ya Marekani.
Kuwa haijulikani kama kuna ukweli. Huu uamuzi kile kinaonyesha ni kuwa sasa amepatikana na hatia, na kuwa hao wanawake wote wengi ambao wamekuwa wakilia kuwa aliwanajisi au kuwasumbua au kuwanyanyasa, sasa wanaonekana waziwazi kwa macho ya umma kuwa walikuwa wanasema ukweli, na kuwa sasa hawa wanasema wanaaminika, na kuwa hawakuwa tu wakifanya yale mashtaka wala kusema ati sababu za kisiasa.
Trump anawania tena uteuzi wa kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican mwaka 2024 baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2020. Anakabiliwa na uchunguzi kwa tuhuma mbalimbali za uhalifu na kutaka kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kukutwa na nyaraka za siri katika nyumba yake huko Mar-a-Lago, Florida. Profesa Namwamba anasema ingawa Wademokrati watatumia yale yaliyomsibu Trump kwa manufaa yao kisiasa, huenda uamuzi huo wa mahakama usiwe na athari zozote kwa wafuasi wake sugu.
Kwa wafuasi wake wa Republican shughuli ni kama kawaida. Wafuasi wake sugu hata wanaona kuwa ni kuwa yeye anaonewa.
Trump amekuwa rais wa kwanza wa zamani au aliye mamlakani kuwajibishwa na jopo la mahakama katika historia ya Marekani.
Asante sana Kenneth Bwire kwa ripoti hiyo. Mtazamaji, tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, Tuonane wiki kesho. Mimi naitwa BMJ Muriithi.